Leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho leo, leo, leo ndio leo, leo kivumbi na jasho. Na mwanamichezo, sasa hapana shaka utakuwa umeelewa na wapeleka wapi watazamaji wetu wale ambao mnatufuatilia kunako YouTube channel yetu, lakini wewe msikilizaji wa Wasafi FM ambao unatusikiliza.
Hili bwana sio jopo. Hili ni jeshi la wananchi.
Ni jeshi. Naona kuna captain yuko hapo anapiga saluti zake.
Naelewa bwana eh? Hili ni jeshi kubwa kabisa la wananchi. Unapozungumza mchezo wa mpira wa miguu Tanzania, bila shaka yoyote unazungumza jeshi hili unaliona hapa.
Hili jeshi.
Hili ndio jeshi linalowakilisha klabu kubwa zaidi Tanzania, klabu kubwa zaidi East Africa, klabu pekee Tanzania itakayofuzu nusu fainali ya michezo ya CAF.
Kwa nini unaweka pekee?
Kwa sababu hapa kipindi kimeanza leo, nilikuwa nafananisha na nyumba yenye mabinti wengi. Kila anapofika Jumaa, Jumamosi, basi vikao vya nasaha viishi. Mwanangu, angalieni, wanaume sio watu, zingatieni elimu. Ndo hapa kipindi kilivyoanza. Zingatieni, sijui msifunge goli la mapema, sijui vipi. Hii ni kwa sababu mmechambua Kitanzania, mngechambua kimpira.
Hii sio michawi.
Inna lillahi inna ilaihi rajiun. Hakuna
Unajua hata wiki iliyopita pia. Wiki iliyopita basi kikao kilikuwa kinahusu nyie.
Kipi hicho?
Kama hichi cha nasaha.
Cha nasaha cha Rivers. Hauwezi kuwa na nasaha Rivers kwa sababu kubwa moja. Young Africans kwenye michezo ya ugenini msimu huu tumepoteza michezo miwili, tumepata sare mchezo mmoja. Iliyofuatia tumeshinda yote. Kwa hiyo sisi tumekwenda away. Winning percentage yetu ya uwanja wa ugenini huwezi kuifanisha timu yote ya Tanzania. Kwa hiyo Yanga ungeichambua afu unasema hii kweli inawezekana. Lakini mmeona nimechambua hapa mpira wa Ijumaa. Wasiruhusu goli mapema, waheshimu, wafanyeje? Hizo ni kelele tu kaka.
Hizi ni tahadhari ambao unahisi kwa Young Africans wachambuzi wasithubutu kuyasema.
Sisi kwamba juu nimesikia kipindi jana mmesema hapa, nilikuwa nasikia sijui nilikuwa mtaka mkongwe nimkute hapa, anasema kwamba oh, juzi kati hapa sijui Taifa Stars walitupa somo ikawaje ikawaje.
Kakukimbia.
Ndugu zangu niwaambie kitu kimoja. Sisi mpaka tumeshinda goli 2 ugenini, maana yake focus yetu ilikuwa dakika 180. Yaani mchezo wa away na mchezo wa nyumbani. Sasa mmeanza hapa kujifanya kama mnatupa usia hapa ili baadaye mseme nilisema mimi. Niliwaambia Yanga. Sisi tumemchapa Mazembe 3 nyumbani, kafa Bamako nyumbani 2, kafa Monastiri 2. Hatukusikiza uchambuzi wa mtu yote sha. Sisi tunajua jinsi ya kushinda mechi zetu nyumbani na ugenini. Tunachowaomba nyinyi wote siku ya Jumapili, kwa sababu kwenye historia mkule, wewe ndugu yangu Mwakwisu hapa na Rafael na yule George Job, mfanyakazi pekee ambaye bosi wa Wasafi hamkubali, George Job.
Nyinyi mnajuana nyie, sisi hatutaki kuingilia ugomvi wenu.
Jumapili
Mimi nahitaji kulipwa tu, sio kukubalika na bosi.
ni siku ya nyie pia waandishi kuja kuweka historia. Hamjawahi toka mmeanza hii kazi. Kusema toka mmeanza, maana kuna majibu mwaka mmoja. Toka mmezaliwa hamjawahi kushuhudia timu ya Tanzania ikienda nusu fainali ya michuano ya Afrika. Kwa hiyo Jumapili na nyinyi mwambie Diamond, tunazima redio, tunaripoti moja kwa moja kwa Mkapa. Yaani dakika 90 zikiisha, dakika 90 zikiisha ta wote mnasimama pale.
Si hata wewe tangu umezaliwa ndo mara kwanza umeenda makundi hapa.
Sports Court ya Wasafi FM tumeshuhudia nusu fainali ya kwanza ya Tanzania, mnakuwa mnabashasha pale. Kwa hiyo sisi tumewaletea na nyinyi burudani. Kapata sijui nini, shaka na vitu gani gani kapata? Kababa dishi na mshahara umepanda.
Nakubali.
Turudi.
Yaani kuoa tu kapandishwa mshahara. Wewe umeoa lakini maisha bado ya mangamungamu hivi.
Ile ambayo gari ameitangaza kwako lini?
Baadaye tutawapa bato yenu nyie, ugomvi wenu nyinyi mnajuana wenyewe.
Tuendelee bwana.
Naam, Ali, mmerudi. Hali ikoje ya kikosi na mchezo huu, hesabu ziko namna gani? Kwa sababu maneno yako mengi pia mtaani.
Sisi kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu bwana, hatukutengeneza mchezaji yoyote ambaye alipata majeruhi kwenye ule mchezo wa kwanza. Kwa maana yake squad yetu yote ambayo ilisafiri kwenda Uyo kule Rivers yote imerudi salama. Wanakuja kujoin na wale ambao hawakuwepo kwenye mpango wa mechi ile ambao walibakia Dar es Salaam. Kwa hiyo kimsingi leo Training imeanza pale baada ya kurudi juzi, jana ukawa kuna siku moja ya mapumziko, leo mazoezi yameanza kuelekea mchezo wa Jumapili, ambacho sisi viongozi kilitupa raha. Baada ya ule mchezo, nafikiri mliona kwenye TV, sisi tulikuwa tunashangilia ujuu huku juu huku, tunaruka sana huko, lakini Captain Bakari Andres Iniesta Mwamnyeto akawaita wale wenzake wote vyumbani, akawaambia jamani, hii sherehe mnayoiona hapa iacheni baki huko juu huko, sisi bado tuna kazi na wabwana Dar es Salaam.
Tena mwanzo mwisho. Yaani tena mlifunga nchi nzima.
Kwa hiyo sisi tumeshuka jukwani pale, tuna furaha, tunakuta wachezaji wapo kwenye gari tayari, hawataki masuala ya sherehe, wanasema sisi sherehe yetu tutaifanya Benjamin Mkapa, tukishamkanda huyu bwana pale, sisi tumekwenda nusu finali. Maana yake tunaingia kwenye historia ya klabu ya Young Africans. Wachezaji wote kina Kibwana sijui kina, wanaingia kwenye historia ya Young Africans kwamba hichi ndio kizazi ambacho kiliipa Yanga semi final ya CAF. Tukasema sasa hii mentality ya squad yetu hii nzuri, hii ndio tunaitaka hii. Hii ndio tulikuwa tunakitafuta. Tunatafuta, unajua kama viongozi na mashabiki wetu tulikuwa tuna target yetu. Lakini kama wachezaji hawajaenda sawa na nyie, kuna mahala mtakwama. Lakini kumbe wachezaji wako hatua moja mbele kuliko hata sisi. Kwamba wao kumbe wanatafuta pia career zao ziingie, CV zao kwenye career zao zikae vizuri. Kwa mwaka fulani na sisi tulipeleka Yanga semi final. Sasa sisi hiyo ni baraka. Lakini sini ya mkandaji sasa Fiston Kalala Mayele. Unajua ana goli 5 CAF Confederation. Amelingana magoli na bwana mmoja hivi wa Marumo nafikiri goli 5.
Shivaviro.
Sasa Mayele pia wakati wa dressing room na yeye akawaambia wachezaji wenzake. Unajua hizo speech na hapa hapa mnazonaga sana huko YouTube na mkisomaga huko Ulaya.
Ndio zile mnatoaga mkishashinda.
Aniwaambia guys, sasa kwa mara ya kwanza nawaomba na nyie mkanisaidie nichukue hichi kiatu. Naomba mkanisaidie nichukue.
Hichi
Inawezekana mimi nikamaliza msimu top scorer wa ligi nyumbani na nikawa top scorer wa CAF Confederation. Kwa hiyo Fiston ametaka wenzake sasa wamsaidie. Ndio maana maassist unajua anaanzia nyuma saizi. Kwa hiyo sanga Dar es Salaam Diarra naye akapanda Diarra tataka akamwekea Mayele. Unaona bwana? Kwa hiyo
Kwenye maelezo yako wakati umeanza umezungumzia kikosi kilivyorejea na wachezaji wako wazima.
na timu leo ndio imeanza mazoezi.
Kwenye hao wachezaji unaozungumzia uzima wao umemuinclude Morrison au ambaye taarifa zilikuwa zinaeleza kwamba alikosekana mchezo wa kwanza kutokana na kuwa majeruhi.
yes, Bernard Morrison alipata, wanasema ilikuwa ni minor injury ambayo msuli wake wa paja ulishtuka. Sasa huu mwezi wa 5 ndugu yangu ni mwezi mgumu kwelikweli, kama mmeuangalia kutoka mwanzo mpaka mwisho. Huu mwezi unaokuja huu. Huu mwezi huu una semi final ya kombe la shirikisho la Azam. Huu mwezi inshallah utakuwa na semi final mbili za Yanga CAF Confederation. Huu mwezi utakuwa na mechi zetu za maamuzi ya ubingwa.
Mechi za maamuzi. Tunaishia hapo alafu tarudi kwako Ali, zitakuwa ni mechi za maamuzi, si ndio eh?
Okay.
Yes, shukrani sana kwa Tigo ambao tumekuwa nao kwenye kibu.
Kuna michezo pia ya nusu finali inshallah hiyo ambayo tutakwenda ya CAF Confederation.
Yes.
Lakini pia ukiangalia ratiba Hans, finali ya kwanza itapigwa ndani ya mwezi wa 5.
Watano.
Finali ya kwanza ya CAF Confederation.
Okay.
Maana yake ni kwamba hakuna nafasi technical bench yetu itariski usalama wa mchezaji aliyekuwa inafahamu tuna fixture ngumu sana mbele. Sisi tumebahatika kuwa na squad kubwa ambayo quality zake hazijapishana. Yaani tuna squad ambayo anaweza akaanza Tuisila tukashinda, akaanza Moloko tukashinda, akaanza Morrison tukashinda. Wanaweza wakapishana kwenye technical ability zao, lakini kwa namna ambavyo wana operate kwenye system yetu, ile mfumo wetu wa kiuchezaji, hakuna mapishano yoyote. Kwa hiyo baada ya kupata ile injury tukasema hapana, huyu hataki kumrisk, tukamlazimisha akacheza hii mechi, akapata jeraha kubwa zaidi, alafu tukamkosa muda mrefu. Mind you, Bernard ametoka kwenye recovery yake ambayo amekosekana kwa muda mrefu, ndio ameanza kurecover. Amecheza mechi mbili hapa za ligi. Hii ndio ilikuwa mechi yake ya tatu nafikiri mfululizo kama angepata nafasi. Kwa hiyo bado na yeye fitness yake haijafika kwenye ile level ya kusema mtu mrisk huyu mtu. Kwa benchi la ufundi likakubaliana kwamba bwana wewe utapumzika hii mechi, na hakuwepo kabisa kwenye ule mpango, hata lineup iliyotoka walioanza na waliokuwa benchi kuwepo.
Alikuwa ametulia, fuatilia mchezo. Tuna hope atapona vizuri, mechi marudiano inshallah atakuwepo kwenye usiku wa kihistoria Benjamin Mkapa.
Ali hapo tuzungumzie kwenye issue ya fitness. Moja kati ya namba 10 bora nchini.
Bakari Nondo Mwamnyeto. Au unataka kumtaja nani?
Aziz Ki.
Ah, sawa.
Yeah, unajua Aziz Ki ni moja kati ya wachezaji wenye kipaji kikubwa sana na mategemeo yalikuwa ni makubwa sana wakati anasajiliwa. Lakini naweza nikatolea mfano kidogo, msimu uliopita Marcus Rashford alikuwa na struggle for form, leo yupo, kesho hayupo, watu wakawa wanalalamika ni mchezaji mwenye kiwango kidogo, lakini baadaye alikuja kusema kwamba alikuwa anasumbuliwa na bega. Mwishoni mwa msimu akafanyiwa surgery, tumeona msimu huu anakiwasha. Aziz Ki amekuwa na msimu ambao hajawaka sana. Leo anawaka, kesho kutwa anaonekana yuko ofu, anakuwa benchi. Unaweza ukatupa experience kidogo kwa sababu unakuwa naye mazoezini, kuna issue ya kiafya ambayo inamsumbua au ana struggle kuzoea hali ya hewa ya Tanzania?
Stephane Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou, kiungo mwenye hat-trick. Namzungumzia huyo Sheikh.
Yeah.
Kiungo aliyeipeleka Yanga hatua ya makundi ya CAF Confederation. Namzungumzia huyo.
Huyo.
Kiungo aliyemfanya kijana wa Morogoro akimbie mechi. Unamzungumzia huyo.
Ndio huyo.
Kijana gani hapo namzungumzia?
Sasa shekhe, sijui nyie mna mrate vipi Stephane Aziz Ki. Lakini sisi Young Africans ukituuliza msimu huu, maana huu ndo msimu wake wa kwanza shekhe. Ukituuliza msimu huu, one of the important player kwenye squad yetu, hatuwezi kuacha kumtaja Stephane Aziz Ki. Yaani mtaje mmoja katika wachezaji wetu muhimu msimu huu, huwezi kuacha kumtaja Stephane Aziz Ki. On and off ya mchezaji kwenye performance yake inamtokea mchezaji yoyote duniani. Kama hiyo inaweza kumtokea Cristiano Ronaldo, inaweza kumtokea Lionel Messi, mwanadamu mwenye Ballon d'Or nyingi zaidi duniani, inaweza kumtokea mtu mwingine yoyote on and off kwenye season. Lakini sisi tunajua Azizi anaweza akaproduce magic muda wowote. Yaani muda wowote katika wakati muhimu Azizi anaweza kugea maajabu yake na mkapata matokeo mazuri. Sasa hizi factor za mimi sitaki kutumia kama excuse kwa factor msimu wake wa kwanza na adapt mazingira, sijui nini, sijui nini. Zote hizo zinabidi ziingie kwenye uchambuzi wa kitaalamu. Lakini mimi nakuelezea role yake, namna Azizi ambavyo ame play kwenye klabu yetu mpaka sasa hivi. Sisi tuna kila sababu ya kumpigia makofi. Kama ni season yake ya kwanza, unaelewa bwana, eh? Tayari sasa hivi amefikisha idadi ya assists zimefika 8 kama sikosei. Stephane Aziz Ki. Goli 8, goli 8, assist 4, yes.
Assist in, I think.
Maana yake huyu mtu amesha contribute goli 12 hapa. Hatujazungumzia contribution yake kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo sisi tunasema huyu mtu licha ya on and off, yani hii ndio nyinyi mnasema ndio msimu wake mbaya huu. Lakini kwenye timu yetu hakuna midfielder mwingine mwenye namba hizo za magoli.
Hata Tanzania namba 10 hakuna.
Wataandamana huku, wataandamana.
Huko usiguse ukachana.
No. Hili tuliweke sawa ndugu zanguni. Na nafikiri hii kupitia hapa Sports Arena itakuwa elimu nzuri kwa mashabiki wetu, lakini pia kwa watu wengine ambao labda hauelewi mchezo wa mpira wa miguu. Kwenye kikosi cha kwanza cha timu yoyote hauchezi by favor, kwamba wewe bwana kwa sababu umetoka nje ucheze kwenye kikosi cha kwanza, au wewe kwa sababu unajuana labda na rais wa timu uanze kikosi cha kwanza. Kwenye kikosi cha kwanza mchezaji anacheza baada ya jitihada zake kwenye uwanja wa mazoezi, baada ya chemistry yake na wenzake, baada ya kuelewa na kufata maelekezo ya benchi la ufundi. Kwa hiyo hicho ndo kigezo vinavyokupa nafasi wewe ya kwenda kwenye first 11. Sio by favor. Ni jitihada zako, chemistry yako na wenzako, na unaingiaje kwenye plani ya mwalimu unayohitaji kwenye mchezo husika.
Ilifanyika scout nzuri ya kuweza kumsajili mchezaji huyu, maana huyu ni kati ya wachezaji ambao baadhi ya wadadisi wa masuala ya soka wanaona kama Yanga imepigwa.
Sasa shekhe, ni kawaida yenu kuona hivyo. Mliona kwa Lomalisa tumepigwa, sasa hizi na nyinyi ndio mko stari wa mbele pale. Fundi huyo tunatazama, lakini mliona mwanzo kwamba tumepigwa.
Hata Mayele alisema
Mimi nitakwambia kitu kimoja. Kwanza kwa jicho la kawaida tu, sisi watu wa mpira hapa. Yule bwana ni nahodha wa timu ya taifa ya ndani ya Mali. Mali ni miongoni mwa taifa Afrika ambalo limefanikiwa sana kwenye kuproduce talent ambazo zinafanya vizuri barani Ulaya. Lakini tumemtoa Stade Malien, ambayo wao Stade Malien Ili uingie kwenye ile timu lazima uwe na kipaji cha kipekee kwa sababu wao wanafanya biashara. One of the reason kwa yule wameanguka msimu huu kwenye michuano ya Afrika ni kwa sababu walifanya biashara kubwa sana end of the season iliyopita. Wakauza wachezaji wao wengi. Kwa hiyo ili ucheze Stade Malien Sheikh, lazima uwe na kitu cha kipekee. Wamefanya scout yao mali nzima, wanachukua watu wanaweka pale. Kwa hiyo sisi mpaka tunamchukua Mamadou Doumbia, tumejiridhisha na kila kitu, umri wake, performance yake, status yake aliyokuwa nayo, huyu anaweza kutusaidia kwenye klabu yetu. Lakini hawezi kuja ukasema kwamba sasa amekuja huyu, bwana Mwamnyeto mkaa nje bwana. Haiwezi kawa hivyo Sheikh.
Inaonekana hata mazoezini kule hajamuimpress bado.
Sasa nataka nikuelezee, nimekutajia vigezo vitatu. Nimekutajia performance ya mchezaji mazoezini, chemistry yake na wenzake na plan ya mwalimu. Performance ya mazoezini Sheikh, yuko fit kabisa na ana compete vizuri kabisa.
Inaonekanaje mazoezini?
Lakini challenge ambayo anaipitia Mamadou Doumbia ni how yeye sasa anaingia kwenye timu, kwa maana ile chemistry yake na wenzake. Anacheza kwenye eneo crucial zaidi kwenye mchezo wa mpira miguu, center back pale anacheza yeye, beki wa kati. Kuna issue hapa ya language kwanza.
Changamoto ya lugha pia.
Lugha, yes.
Haongei Kiingereza.
Haongee Kiingereza. Wala ulivyoniambia mfano hujaona mwandishi nani nikataka kama Hans nikuulize mwandishi gani huyo? Vile vya mimi sasa hivi nitauliza mwandishi gani, kwa sababu Mamadou Doumbia hata hai ile hai inabidi umuelezee, yani hai ni msalamu. Yeye anajua Kifaransa, Kifaransa 100%.
Au mwambie asalamu alaykum anaelewa.
Umeelewa bwana? Sasa yeye na anaocheza nao kwenye nafasi ya center back. Let's assume yeye labda na Dickson Job, yeye labda na Bakari Mwamnyeto au Ibrahim Bacca. How wana communicate baada ya kuwa fitness zao ziko sawa, how wana communicate, kwa sababu center back namba 5 nafikiri ndio eneo ambalo kwenye pitch communication inabidi iwe kubwa zaidi kuliko hata mastriker. Mastriker kama 9 na 10, namba 9 ukachukua zako mpira huko, ukapangua ukapangua ukapiga cross hata hujaangalia, namba 10 yule akapiga kichwa kamba. Lakini center back ukipiga pasi hujaangalia kaina striker mmewekwa. Sio, nielewa mfano wangu eh? Yaani namba 9 na 10 unaweza kukimbia, hujaona mwenzio alipo, ukamwaga maji, jamaa akutana nayo kamba. Ila huku eneo la ulinzi hauwezi ukapiga no look pass. Hata inasa mshambuliaji mtaenda kwenye kilio.
Atachomesha.
Kwa maana yake bado Mamadou Doumbia katika challenge ambayo anaipata ni how anatengeneza chemistry na wenzake wacheza nao katika eneo la ulinzi. Hapa ndiko ambako sasa tunaanza kumpa game time kidogo kidogo. Mechi yetu ile ilikuwa ya Kagera, yes, aliingia second half FA.
Mechi ya Kagera aliingia. Na mechi ile ya FA alicheza.
Tena Kagera ndo mchezaji alipiga pasi nyingi sahihi kwenye ile mechi. Successful pass ambazo zilipiga zikafika kwa muda ambao sio mechi nzima she.
Kwa muda ambao aliingia.
Yaani successful pass, pass inapiga inafika mechi nzima, japo aliingia muda mchache.
Japo yeye aliingia kwa muda mchache.
Lakini hili hamkulichukua. Nyewe mlichukua kwamba unaelewa, hayupo Anuari hapa.
Mfuata 10 yupo.
Tungemuuliza. Hili alikujadiliwa, imejadiliwa kwamba kwa nini ameingia kipindi cha pili? Kwa hiyo anaanza zake yaanze. Football haiko hivyo. Na sisi tunataka tutoe elimu kwamba ukisajiliwa Young Africans unakuja kwenye squad yenye quality kubwa. Unatakiwa uje hapa upambane haraka, uzoee mazingira ndio ucheze kwenye kikosi cha kwanza. Hauchezi by favor kwamba wewe umetoka wapi umetoka wapi. Kwa hiyo Doumbia, one of the reason anashindwa kuingia haraka kwenye kikosi cha kwanza sio kuhusu uwezo, sio kuhusu fitness. Changamoto yake nimekuambia ni maelewano yake yeye na wenzake. Ndio kitu ambacho bado anaendelea kufanyiwa kazi, communication.
Kwa hiyo watu watarajie nini kutoka kwa Doumbia?
As far as wanaendelea kufanya mazoezi pamoja, wanaweza wasiwe na communication nzuri sana, labda ya kuelewana kwenye lugha sana kitu ya kiwango hicho. Lakini kwenye football hata eye contact ujue inatosha kabisa. Yaani hata tukiangaliana mimi na George nikajua.
Kwa bado yupo kwenye mipango ya kocha msimu ujao.
Ndio maana yupo Yanga shekhe.
Ni wazi mnapata funzo kubwa.
Au mnataka tumtoe?
Sasa hivi utamtoa vipi?
Ndio tumeuliza.
Dirisha limefungwa, unampeleka wapi?
Ni mchezaji wetu na tunajua potential yake ni ipi na tutakwenda kumtumia wapi. Wala msiwe na wasiwasi.
Ni wazi kwamba kuna funzo
Hapa kwa kipekee kabisa nizungumze na wanachama, mashabiki na wanachama Young Africans. Mpaka sasa hivi tumesikia story hapa za Wydad Casablanca. Ndani ya saa siku moja tiketi zao zimemalizika. Nyuma kidogo tulisikia story ya Al Hilal. Al Ahly, yes.
Yeah, Al Ahly saa 4.
Mechi yao na Al Hilal masaa 4 tiketi zikawa zimemalizika. Kwenye uzinduzi wetu wa hamasa kuelekea mchezo hii miwili, niliwaomba mashabiki wa Young Africans, kama kuna mahala ambako tunaweza tukapima mapenzi yetu kwa mpira Mapenzi yetu kwa vilabu vyetu, kama kuna mahala tukapima hicho kipimo cha mapenzi yetu, ni kwenye kuiga hii tamaduni ambayo wenzetu wa kaskazini wako nayo. Tamaduni ya kuonyesha kwamba sisi hatusubiri siku ya mwisho kuisupport timu yetu. Nilitoa mfano mmoja wa wazi kabisa. Yaani wewe ukiwa mchezaji, kwa mfano Wydad, sasa hivi unaambiwa mashabiki wako wameshamaliza tiketi. Yaani Mohamed wa tano imeshajaa. Unapokwenda kwenye uwanja wa mazoezi, players wanazungumzishana, bwana, hawa watu kumbe hii mechi hawana mzaha, wanaitaka hii mechi. Ndio maana tiketi zimetoka leo, tiketi zimeisha. Kwa hiyo kama kuna namna nzuri ya mashabiki kumotivate wachezaji wao, achana na zile za tunazopita mtaani, sijui tunafanyaje, tuna post na kila. Kama kuna namna, yani direct communication ya motivation ya mchezaji na shabiki, ni shabiki kumwambia mchezaji kwamba mimi nipo tayari kuja uwanjani kukusupport. Na unamwambia kwa mapema kabisa tiketi zinakuwa zimemalizika. Kwa hiyo nikamwambia mashabiki wa Yanga, tutumeni ujumbe kwenye mechi hii ambayo inashikilia rekodi ya klabu yetu kwenda nusu finali. Tumeni ujumbe kwa wachezaji wetu. Tuhakikishe mechi ni Jumapili, Jumamosi ikiwezekana 50% ya sino mwanzo, 50% ya tiketi ziwe zimemalizika. Kwa sababu utamaduni wetu sisi ni kununua tiketi siku ya mwisho. Ndio utamaduni wetu wa Tanzania. Lakini sisi Yanga tuwe klabu ya kwanza ya mfano. Sisi tulianza kucheza mpira miguu ndo watu wengine Tanzania wakaona kumbe huu mchezo unafaa kuchezwa, ndio nao zikaanzishwa. Maana sisi ndio klabu ya kwanza kuanzishwa. Tulipocheza mpira bana, kumbe mchezo huu tucheze na sisi. Maana zamani kila mtu atukacheze kama Yanga. Kwa sisi tufundishe na sisi watu namna ya kuwa mashabiki bora wa mfano wa kusupport timu inapokuja kwenye michuano hii ya kimataifa. Hasa mpaka sasa hivi, jana nimerudi tu, jana nimerudi jue, tumeingia usiku juzi, jana nikaenda ofisini asubuhi. Nikataka kujua mauzo ya tiketi yakoje.
Yakoje na ripoti zinasema
Jana bado mauzo sio mazuri. Na hili nikasema nitalisema clear kabisa.
wananchi wamelala.
Bado mashabiki wa Young Africans wana tamaduni ile ya kununua tiketi siku za mwisho. Sisi tunajua patajaa, hilo hatuna wasiwasi nalo. Lakini tulitaka tupeleke message kwa wachezaji mapema. Bwana, ticket zimeshamalizika. Tena kwa 50% tu, kwa 60,000 tumalize 30,000. Players waone kumbe watu 30,000 tayari wako na ticket kuja kutusupport. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Young Africans kupitia show ya Sports Arena hapa Wasafi FM.
Yes.
Leo ni siku ya Jumatano. Tuna mpaka Jumamosi kwenye yale malengo ambayo tulijiwekea.
Tiketi ziko mtandaoni tayari.
Tiketi zipo mtandaoni, tunaziuza kwa njia zote. Vituo tumetangaza shehe, tumetangaza mfumo wa kununua tiketi kwa njia ya simu, kwa maana ukiwa na simu yako jinsi ya kununua. Ukitembelea pia page ya Instagram ya Ncard unaweza kuona kila line unayotumia na namna yako pale ya kununua simu.
Yes.
Lakini vituo tumevitangaza. Kituo kubwa kabisa ni maduka yote ya TTCL Tanzania nzima.
Na kiingilio cha chini kabisa
Kinywa chini kabisa mzunguko ni shilingi 5,000.
5,000.
Jukwaa la machungwa lile ni shilingi 10,000. VIPC ni 15,000, VIPB ni shilingi 20,000, VIPA ni shilingi 30,000. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Young Africans, baada ya show hii, mimi kama afisa habari wenu ningetamani kama sio leo kesho tuanze kusema VIPA sold out. Yaani ningetamani kwamba kama sio leo kesho, siku tatu kabla VIPA sold out. Tiketi ni ya kwako. Sio kwamba ukinunua eti ni ya kwako, na hizi issue ni issue za teknolojia. Ukinunua kwa simu ya kwako unayo. Sio kama utaweka mahali utafanyaje. Umeelewa bwana? Tutengeneze hii tamaduni ya kununua tiketi mapema. Sasa hivi ukifuatilia mechi za uwanja wa Mkapa, ukienda vizuri, utagundua uwanja huo unajaa, mechi iko imeshaanza. Yaani mechi baada ya dakika 10 hivi ndio uwanja watu wanaongezeka. Maana yake ni kwamba kuna foleni kubwa mno nje ya watu kuingia ndani. Sasa tuanze kuwa na tamaduni ya kujizoesha kununua tiketi mapema, kukwepa usumbufu. Na sheria za CAF zimenyooka shekhe, unajua tiketi unatakiwa uuze mita 100 kuliko unapokuwa uwanja wa mchezo. Ni timu ambayo haina fan base kubwa.
Yes.
Mashabiki wachache waliokuja siku ile uwanjani wakawa wanawaambia wachezaji wao, wanashout, jamani, kama hamtashinda hapa, huko Dar es Salaam ni pazito kwelikweli. Mimi nikamuuliza yule afisa habari wao, Charles bwana, hawa jamaa kwa nini wanawashout kwa wachezaji wao kama hawatashinda hapa kuzito? Si football hii inaweza kaa kote kote vipi? Akasema shekhe, katika vitu vinaogopwa hapa Nigeria Ni mashabiki wa Young Africans. Sisi tumewaona. Sisi tumeona mechi zenu za nyumbani. Nyie mna vikundi vya mashabiki ambao wanajua kuamsha, wanajua kushangilia. Yaani unasema unafungwa before hujaingia kwenye pitch. Yaani unaingia kwenye warm up tu pale.
Yes.
Yanga wana uwezo wa kuvuruga kabisa ukapotea mchezoni. Kwa hiyo mentally wachezaji wako aware na situation zote ambazo zipo kwenye football na wako tayari kuja kuimaliza mechi Benjamin Mkapa. Lakini what next baada ya sisi kuvuka malengo ambayo tulijiwekea ya group stage? What next? Sisi tulifanya tathmini ya michuano hii ya Confederation. Tuliangalia timu ambazo zinashiriki, tukaangalia quality ya hizo timu na quality ya timu yetu.
Yes.
Tukaangalia investment ya hizo timu na investment ambayo sisi tumeifanya. Tukajiridhisha kabisa kama tutakwenda pamoja kama taasisi, yani wachezaji wakafanya kazi yao, technical bench wakafanya kazi yao, viongozi tukafanya kazi yetu, supporters wakafanya kazi yao kuisupport hii timu, pengine huu unaweza kuwa msimu wetu wa mafanikio wa kutoa ubingwa wa Afrika.
Okay.
Hilo tulilisema. Lakini sasa hivi tulipofikia, tumeona hatuna haja ya kujipa pressure hiyo ya kuanza kufikiria tutachukua ubingwa. Sasa hivi sisi tunakula kinachokuja mbele. Pressure yetu si dakika 90 zinazofuata mbele. Tukimaliza, ndio maana mechi hiyo ya Marumo na Rivers umefuatilia tu technical staff hiyo Marumo na Pyramid, technical staff wamefanya kazi yao, lakini sisi fans wote akili yetu tumtoe kwanza Rivers. Tukishamtoa huyu ndio tutajua katika wale nani kaja huko mbele. Kwa kisha kuja pale sisi mashabiki tuko nusu finali. Tutawaambia wachezaji wetu, "Eh bwana, nyinyi mnasemaje? Si finali hapa tuna support kama kawaida." Kwa hiyo sisi maana yake sasa hivi tulipofikia hatutaki kujipa pressure ya kusema tuna focus na kilichokuwa mbele. Na sasa hivi mbele yetu dakika 90 dhidi ya Rivers. Tunazimaliza hizi kwanza. Alafu tunaingia. Shaingia semi, maana yake ni michezo minne hiyo, si ndio?
Yeah.
Miwili nusu finali, miwili ya finali ndio ubingwa huko mbele. Tutafika kwenye semi tutaangalia mchezo wetu wa nyumbani. Tupate matokeo ya aina gani nyumbani.
Okay, tunarudi Ali, tunarudi.
Tukiyapata tuna focus mchezo wa ugenini, yes. Na semi yanafanywa, semi na uwanja, si wa ticket na kila kitu. Kwenye vikao vyetu wametuhakikishia 100% kila kitu kiko sawa safari. Kwa sababu wenyewe wana expect crowd kubwa kuja Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wamejipanga kwenye teknolojia yao kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Lakini kama una experience ya kupata changamoto ya mtandao, nenda kwenye kituo. Vituo tushatangaza viko vingi. Nenda kituo, chukua tiketi yako Unakaa nayo unasubiri Jumapili, unaenda uwanjani.
Ukachukua tiketi yako hapo, unakaa nayo mfukoni, unasubiri Jumapili, unaenda kuingia uwanjani.
Juzi hapa tumecheza mechi hapa, si umeona uwanja ulikuwa mtupu kabisa.
Ndio.
Yale ile ni aibu.
Mfano kidogo, ninazo tiketi watu wameniagiza niwanunulie.
Sisi
Nimenunua kwenye kituo hizi hapa.
Tayari na umeshawanunulia.
mbili, yes. Sisi ya Yanga hatutaki kurudia ile aibu ya mechi ya robo finali uwanja unakuwa tupu sha.
Mambo mazuri sana. Rivers wanawasili lini?
Siliano na hii ni exclusive. Mambo yakishakubalia kila kitu tutakuja kumtangaza. Sababu nataka mgeni rasmi atakayekuja na yeye anaingia kwenye historia kama nilikuwepo wakati timu ya Tanzania ikienda nusu finali kwa mara ya kwanza.
Inafuzu kwenda nusu fainali.
Hiyo ikeni sawa, timu ya Tanzania inakwenda nusu finali. Achana na makombe ya zamani, mechi mbili ya kina Abiola Yombo Abiola, mechi mbili mtu yuko nusu. Mechi moja si mtu kachukua ubingwa, bingwa akishinda anapewa kipaki cha tende na maziwa. Ah, shekhe kaleta kaka kutoka mbali huko shehe.
Hii watu wametoka huko.
Unakuja mpaka. Kwa hiyo nataka mgeni rasmi na yeye akija aje kuwa sehemu yetu. Kwa hiyo tutamtangaza. Kitu tushaanza kufanya mawasiliano. Rivers kwa mujibu wa taarifa bana, hizi mechi za Afrika ambacho mimi nimeki experience, kuna information za kitaasisi wanapeana, lakini kwenye hao wanazitenda zikawa tofauti. Sasa kwambia anakuja leo asubuhi kaingia usiku, unaelewa?
Kaingia usiku.
Lakini taarifa ambayo wameitoa wao, kesho inshallah watakuwa wako Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa Jumapili. Kwa hiyo sisi tunawasubiri, tutawapokea vizuri kabisa. Sisi na Rivers toka siku ya kwanza tulisema kisasi chetu sisi na wao kipo kwenye pitch. Mambo yote ya nje ya uwanja sisi Young Africans hatujaumbwa hivyo. Hatuwezi kushindana na mtu kwenye roho mbaya. Roho mbaya sio sifa. Sisi ni timu ya wananchi, timu ya mfano kwenye nchi. Sisi tunashindana na mtu kwenye uwanja. Kwa hiyo tutawapokea vizuri shekhe, tutawapa na magari mapya kabisa. Yaani karatasi wachane wao. Wapande vizuri, waende hotelini, watrain vizuri. Sisi tutawasubiri Jumapili saa 1 pale Benjamin. Ndio tuna mahala pekee ambako sisi tuna shida nao. Lakini ukote huku nje wala ndugu zetu kabisa.
Hamna shida nao. Okay. Machachari na uhatari wako unatoka moyoni unapoisemea Young Africans.
Jambo la kwanza kwa Tanzania fahamu na Afrika Mashariki, sisi ni Watanzania kwa ujumla. Yaani ukizaliwa Tanzania ni mwananchi, manake ni Yanga. Kwa umma machachari na vitu vingine, Sisi Tanzania, timu ambayo imepigania uhuru wa nchi hii ni Yanga. Kwa kuwa timu ambayo nataka tuisupport katika taifa letu teule ni Yanga. Kwa mimi manake sijaja Yanga kwa bahati mbaya na sijazaliwa kuwa Yanga bahati mbaya. Ni makusudi ya Mungu kuwa Yanga. Yaani ninapopigania Yanga manake ni mapenzi kutoka moyoni.
Mapenzi kutoka moyoni.
Kutoka moyoni.
Unawaambia nini wananchi? Najua bado tuna siku chache hapa kuelekea katika mechi ya marejeano, na tunaambiwa hapa na afisa habari kwamba Rivers wanawasili kesho.
Ni kweli nataka tuambie wananchi kwa ujumla, uwanja wa Benjamin Mkapa ni mdogo, tusidanganyane kabisa. Ule ni mdogo, unakizi watu 60,000 tu. Kwa tukate tiketi mapema, twende uwanjani tukaujaze. Alafu tukiujaza tutamwambia sasa, wewe ndugu Rivers, hapa alikuja TP Mazembe tulimuonesha kaburi lake. Hapa alikuja Monastiri tulimuonesha kaburi lake. Hapa alikuja Bamako tulimuonesha kaburi lake. Tutamuonesha kaburi lake Rivers. Yaani atake hasitake. Jumapili ni mwendo wa kisasi. Sisi tuna kisasi kimoja hapo. Jambo la kwanza, msimu uliopita walitutoa kwa zile goli mbili, manake zile tumesema tumezifuta. Tunaanza upya siku ya Jumapili. Kwa shabiki wa Yanga kokote duniani, kama unaweza kumsupport mtu yoyote ambaye kwa Tanzania, mpe tiketi aende uwanjani, kwa sababu ndio siku ya kilele. Yaani rasilimali furaha ya nchi hii ni siku ya Jumapili. Kwa Jumapili wananchi kwa ujumla wake wote tutafurahi. Taifa itafurahi, wananchi watafurahi, wanayanga watafurahi, hadi dokta wa nchi hii Mama Samia Suluhu Hassan hatafurahi siku ya Jumapili.
Yanga ni shabiki wa Yanga, pia mwanachama wa Yanga. Kwa kifupi niseme kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika hapa salama, na niwapongeze uongozi wa Yanga ukiongozwa na Mheshimiwa ALLY Kamwe ambaye ni afisa habari wa timu kubwa duniani ambayo ni Yanga African Sports Club. Wameiongoza Yanga vizuri mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi tumeshatanguliza mguu mmoja kuingia nusu fainali. Mimi naamini kwamba kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tunakwenda kuchukua kombe hili la kombe la shirikisho chini ya uongozi wa Engineer Hersi pamoja na wasaidizi wake. Na ili hilo liweze kufanikiwa, jambo la kwanza niombe mashabiki wenzangu wa Yanga, kwanza tuanze na siku ya Jumapili. Kuanzia leo tukitoka hapa au unaposikiza sauti hii muda huu, kakate tiketi yako, hata kama hutakuwepo uwanjani, wewe kata tiketi, mpe mtu aende akatazame mchezo wa Jumapili, kwa sababu katika mpira wa miguu sisi mashabiki ndio wachezaji wa 12. Zini kule tunaelekea upande wa kusini ambako namaanisha lile goli la upande wa Keko lile. Tunaanza kukaa kule kule anakukaga makolo kule, sisi tunaanza kukaa kule. Hata sisi kama kundi la wakali wa VIPB kesho kutwa tutaenda kukaa upande wa kule. Kwa hiyo tunaanza kukaa kule, tunaelekea hivi. Sina mengi ya kuzungumza zaidi ya kusema tujitokeze kwa wingi siku ya Jumapili tukasupport timu yetu. Asante.
Niombe radhi afisa habari wetu na niombe radhi kwa viongozi wetu. Ni kwamba tumefundishwa kitu kwa sababu amekuwa mwalimu. Ametufundisha kwamba tutengeneze mfumo wa kuwahi mapema kusapoti timu yetu kabla ya jambo kufanyika. Afisa habari wetu, ni kuombe sisi kama tulivyo sote hapa tunakwenda kuwa mabalozi wa kuhakikisha kwamba mpaka Jumamosi ndoto yako inakwenda kutimia. Ina maana Jumapili siku ya mchezo watu watapata shida sana. Hawa na wajua tukivamia jambo hatuna jambo dogo. Kwa hiyo wewe ambaye unategemea Jumapili utapata tabu sana kupata tiketi. Si tuko pamoja ndugu zangu? Ndio. Hatutamwangusha. Pia afisa habari wetu, tuko nyuma yako, tutapambana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wewe unatufikisha mpaka kwenye kombe la lenyewe kabisa.
Inshallah, inshallah.
Tuna uhakika kabisa kwa tunakokuelekea. Tunakokuelekea ni kuzuri zaidi, na Yanga amini imekuwa ni waanzilishi wa kila kitu kizuri. Yanga ndo waanzilishi. Kwa hiyo Rivers wanakuja ili waondoke. Huo ndo ukweli.
Wanakuja Safi.
ili waondoke. Kwa hiyo tupunguze ile maneno yale yenye ukakasi, yenye kwamba wanakuja kufa. Rivers sisi hatuwaui. Tunakuja tu tunawapetipeti afu tunawarudisha kwao. Vizuri.
Mimi naitwa Frenki, mwanachama wa Yanga. Mimi ni chawa wa Yanga Tabata na pia ni chawa wa Yanga makao makuu. Mimi nimekuja na ujumbe kutoka watu wangu wa Tabata. Of course wananisikiliza sasa hivi hapa kwa kupitia Wasafi FM. Ni hivi wote wamenipa uhakikishio wa 100% kwamba wao wote, haijalishi mashabiki wa Simba, siku hiyo ni sikukuu kwetu wa Tanzania, kwa sababu ni miaka mingi sana imepita timu zetu kubwa hizi kutofika nusu finali. Kwa hiyo na uhakika siku ya Jumapili shangwe litaanzia Tabata kuelekea uwanja wa Taifa. Mimi niwaambie tu kuna amani zote, tumewasiliana na watu wote wa usalama wasio na amani na usafiri zao.
Sana.
Godi Yanga, mwamba wa Yanga Afrika, mwanachama wa Young Africans. Bwana, mimi nazungumza na mashabiki wote wa Yanga kwa sababu mpaka sasa na wanayanga wenzangu ambao tulikutana nao Zambia wamekubali wanakuja Tanzania kuja kuishuhudia Yanga na tayari tiketi zao zimeshakatwa. Sasa wewe wa Dar es Salaam, wewe wa Tanzania, wewe wa Kimara, unashindwa nini kukata tiketi yako mapema? Twende tukamalizane na mechi yetu ya Jumapili tuweze kupata alama zetu kuingia nusu fainali, kwa sababu ndio jambo letu linalotupeleka Jumapili.
Wakali wa VIPB.
Wakali wa VIPB.
Ilipo Yanga na mimi nipo duniani kote.
Ndio.
Mimi niseme tu kwanza, awali natoa shukrani kwa uongozi wa Yanga. Haya yote yanayofanyika Tanzania au nchi yetu kunufaika kisoka ni kwa sababu ya uongozi wa Yanga. Tusingewajua kina Mayele, tusingewajua kina Aziz Ki, na leo hata Wasafi isingehoji habari ya kuingia nusu fainali shirikisho kwa sababu tu ya uongozi wa Yanga ikisimamiwa na bei wa Yanga Engineer Hersi.
Kwa sisi Wakai tunasema bei kiongozi wa juu kabisa, unajua katika kabila la Wakai.
Bei ni kiongozi wa juu kabisa. Akifika hapa mimi nashuka, hata ALLY Kamwe anashuka, yeyote anashuka, hata wakina Mayele wote wanashuka, kwa sababu tu ya hicho kitu kimoja ambacho cha brand wa Yanga ambacho anacho yeye Engineer Hersi. Niseme tu mashabiki na wanachama pia turudishe fadhila kwa huyu mtu ambacho katufanyia, tuujaze ule uwanja ili tujue tuko pamoja.
Na basi Maisha na bahati sana.
Leo ndo leo, leo kivumbi na jasho leo,